الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: ثم يرفع رأسه مكبرا ويجلس مفترشا يفرش رجله اليسرى ويجلس عليها وينصب اليمنى ويخرجها من تحته. Kisha atainua kichwa chake hali ya kuleta takbira na atakaa kikao cha iftirash. Baada ya kusujudu, tulielezea jana sifa ya kusujudu. Tukaelezea katika sifa hiyo ni kwamba lazima kusujudu kwa viungo saba, ambapo ni paji la uso na pua na vitanga viwili vya mikono na magoti mawili na pia ncha za vidole vya miguu. Na pia tukaelezea kwamba vitanga vya mikono visizidi mabega wakati wa kusujudu. Hivi vitanga vya mikono visiwe mbele ya mabega yake mtu anaposujudu, iwe ni sawa sawa na mabega pale anaposujudu. Pia tukasema adhkar za kusujudu, subhana rabbiyal a'la au subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, au subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli, au subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Lakini pia dua baada ya tasbihi hizo au moja katika hizo dua mtu anayoitaka katika dua kwa lugha ya Kiarabu na dua za Qur'ani na Sunna ni aula kuliko dua nyingine. Sasa Sheikh anasema thumma yarfa'u ra'sahu, baada ya kusujudu kisha atainua kichwa chake mukabbiran, hali ya kuleta takbir Allahu akbar, wayajlisu muftarishan, atakaa hali ya kukaa iftirash, yafrishu rijlahu al-yusra, anautandika mguu wake wa kushoto, wayajlisu alaiha, na anaukalia mguu huo, wayansibu liyumna, na kusimamisha mguu wa kulia, wayukhrijuha min tahtihi, anautoa ule wa kushoto chini yake, ule wa kulia anausimamisha, alafu ule wa kushoto anautoa kwa chini ya mguu wa upande huu wa kulia. Wayaj'alu butuna asabiha ila al-ardi, anajalia ndani za vidole vyake vishikanishwe na ardhi, litakuna atrafu asabiha ila alqibla, ili ziwe ncha za vidole vyake vinaelekea qibla. Vidole vya mguu wa kulia wakati wa kukaa iftirash, vidole vile vinaelekezwa qibla, lihadithi Abi Humaid fi sifati salati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basitan yadayhi ala fakhidhaihi madhmumatal asabi, hali ya kukunjua mikono yake juu ya mapaja yake, hali ya kukusanywa vidole, madhmumatal asabi, hali ya kukusanywa vidole katika sujud, katika wakati anakaa pale baada ya sujud, vidole hivi vinakusanywa, havitawanywi hivi katika kukaa pale julus baina sajdataini au julusu tashahud, vidole havitawanywi, vinakusanywa. Wayaqul, na anasema rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, wala ba'sa biziyada, sio vibaya kuzidisha zaidi ya hapo. Liqauli Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu baina as-sajdatayn rabbi ighfirli warhamni wahdini warzuqni wa'afini. Mtume alikuwa akizidisha mpaka hapo. Rawahu Abu Dauda. Thumma yasjudu thaniyata kalula, kisha anasujudi mara pili kama hiyo ya mwanzo. Wa inshaa daa fiha, akitaka ataomba katika sujud, katika hiyo sijda, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wa amma sujudu fa akthiru fihi min ad-du'a, ama sujudu kithirisheni dua, faqamin an yustajaba lakum, kwani ni hakika kukubaliwa dua zenu. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu fi sujudihi Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu Wa awwalahu wa akhirah wa alaniyatahu wa sirrah. Mtume katika dua alizokuwa akiomba katika kusujudu alikuwa akisema hivyo, Allahumma ighfirli dhambi kulla, e Mola wangu nisamehe madhambi yangu yote, diqqahu wa jillahu, madogo na makubwa, wa awwalahu wa akhirahu, na ya mwanzo na ya mwisho, wa alaniyatahu wa sirrahu, na madhambi ya dhahir na madhambi ya siri. يقول الشيخ العباد حفظه الله: أولا يرفع من سجوده مكبرا مفترشا رجله اليسرى ناصبا قدمه اليمنى. Atainuka katika sujudi yake hali ya kuleta takbir, hali ya kuutandika chini mguu wake wa kushoto, nasiban qadamahu al-yumna, hali ya kuusimamisha mguu wake wa kulia, muwajjihan atrafa asabiha ila alqibla, hali ya kuelekeza ncha za vidole vyake kuzielekeza qibla. Lihadithi Abi Humaid wa fihi thumma thanna rijlahu al-yusra wa qa'ada alaiha, kisha Mtume akaupindisha mguu wake wa kushoto na kuukalia. Hiyo ndiyo iftirash, na kuukalia mguu ule wa kushoto. Rawahu Tirmidhi wa qala hadha hadithun hasanun sahih. Wa hadithu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala min sunnati salati an tansiba alqadama alyumna, katika sunna za swala ni kusimamisha mguu wa kulia, wastiqbalahu bi asabiha alqibla, na kuelekeza vidole vyake qibla, waljulusa ala alyusra, na kuukalia mguu wa kushoto. Rawahu an-Nasa'i biisnadin hasan. Kuna mmoja hajui sifa hii ya iftirash. Hebu ioneshe Salim. Sikuwa watu waona aibu hawajui iftirash nini. Maana tuko hivyo, pengine tuona aibu. Hakuna aibu katika dini. Hadha huwa aliftirash. Mguu wa kushoto ameukalia, huu wa kulia unaona amesimamisha hivi na vidole vile amevielekeza kibla. Hii ndio inaitwa iftirash. Hii inakaliwa baada ya sajda ya kwanza, unakaa hivi. Kadhalika tashahudi ya kwanza unakaa hivi. Sala zenye rakaa mbili kama salatu subhi unakaa hivi tashahud, wa hakadha. Tashahudi ya kwanza, julus baina sajdataini, na kila sala yenye rakaa mbili unakaa hivi katika tashahudi mpaka mwisho. Jazakallahu khair. ثانيا روى أبو داود في سننه بإسناد حسن عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بين السجدتين، Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akisema baina sijda mbili, Allahumma ighfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni. وروى ابن ماجه في سننه بإسناد صحيح عن حذيفة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بين السجدتين رب اغفر لي رب اغفر لي. Zote hizi ni sunna, zote ni sunna kusema rabbi ighfir li warhamni, alafu ukaongezea na ziada ile au rabbi ighfir li rabbi ighfir li, pia ni sunna. Wa ba'da aljulus, na baada ya kukaa huko baina sajdataini, walitmiinani fihi, na kutulizana katika kukaa huko, yukabbiru, analeta takbir Allahu akbar, wa yasjudu sajdata thania, na anasujudu sijda ya pili, wa hiya kasajdati alula, na hiyo ni kama sijda ya kwanza, fi sifatiha wa duai fiha, katika sifa yake na kuomba pia katika hiyo. وقد تقدم قريبا بيان موضع الحديث الأول الذي ذكره المصنف في صحيح مسلم. Imetangulia hivi karibuni kuweka wazi mahali pa hadithi ya mwanzo ile aliyoitaja musannif katika Sahihi Muslim, hiyo ya dua. Hiyo ya dua imetangulia karibu tu, Sheikh alivyosema kwamba wa amma sujudu fa akthiru fihi min ad-du'a faqaminun an yustajaba lakum. ومما جاء من الدعاء في السجود غير ما تقدم في الركوع حديث علي رضي الله عنه. Katika dhikri zilizokuja katika dua ya sujud, wa mimma jaa min ad-du'a fi sujud, na katika yaliyokuja hadithi zilizokuja katika dua Wakati wa sujud, ghaira ma taqaddama fi rukuu, isipokuwa ile iliyokuja iliyotangulia katika rukuu. Hadithu Ali radhiyallahu anhu wa fihi Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Hii ni moja katika dua za kusujudu. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwara, uso wangu umemsujudia yule aliyeuumba na kuutia sura. Wa shaqqa sam'ahu wa basara, akapasua masikio yake na macho yake. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah ametukuka mzuri wa kuumba. Kwa hiyo hii pia ni dua inasomwa wakati wa kusujudu. Kila mmoja anatakiwa mara nyingine asome dua hii. Alhadith rawahu Muslim. Qawluhu thumma yarfa'u ra'sahu mukabbiran qa'iman ala suduri qadamaihi, kisha atainua kichwa chake hali ya kusema Allahu akbar. Qa'iman ala suduri qadamaihi, hali ya kusimama kwa miguu yake. Mu'tamidan ala rukbatayhi, hali ya kutegemea magoti yake. Lihadithi Wail, kwa hadithi ya Wail, illa an yashuqa, isipokuwa akiwa ni akiona uzito, likibarin, kwa utu uzima, au maradhin, au maradhi, au dhufin, au udhaifu. Thumma yusalli rak'ata thaniya kalula, kisha atasali raka ya pili kama hii ya mwanzo. Illa fi takbirati al-ihram wal istiftah, isipokuwa katika takbirati al-ihram na istiftah hakuna katika rakaa ya pili na ya tatu na ya nne, hakuna tena takbiratul ihram. Hii ni ya mwanzo wa sala, na pia dua ya kufungulia sala ile pia ni rakaa ya mwanzo peke yake. Walam yati bihi fi walau lam yati bihi fil ula, hata kama hajaileta dua hii katika rakaa ya kwanza hawezi akaisoma katika rakaa ya pili na ya tatu na ya nne. Qala Sheikh Abbad حفظه الله: تقدم ذكر حديث وائل بن حجر رضي الله عنه عند النزول للسجود. Imetangulia kutajwa hadithi ya Wail ibn Hujr radhiyallahu anhu wakati wa kushuka kwa ajili ya kusujud. وقد جاء في صحيح البخاري من حديث مالك بن الحويرث رضي الله عنه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي. هذا الصحابي alimuona Mtume صلى الله عليه وسلم akisali. فإذا كان في وتر من صلاته, akiwa katika witri ya sala yake, lam yanhad hatta yastawi qa'ida, hainuki mpaka alingane sawa hali ya kukaa. Akiwa katika witri ya sala yake, lam yanhad, hainuki kwenda katika rakaa nyingine, hatta yastawi qa'idan, mpaka alingane sawa hali ya kukaa. Yani witri ni ile rakaa moja kwenda ya pili au tatu kwenda ya nne. Hii ndiyo witri katika sala. Rakaa ya mwanzo ya kwanza kwenda ya pili, akimaliza rakaa ile ya kwanza hainuki moja kwa moja baada ya sujud, anakaa kidogo, inaitwa nini? Jalsatul istiraha, kikao cha kupumzika, halafu ndo anainuka kwa rakaa ya pili. Kadhalika rakaa tatu kwa sala zenye rakaa nne, isha, dhuhur, asri. Akifika rakaa tatu akimaliza baada sujud hainuki moja kwa moja, anakaa kidogo alafu ndiyo anainuka. Wala hakuna dhikri yoyote inayosomwa pale, ni kiasi cha kupumzika kidogo alafu ndio anainuka. Ndio maana annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli fa idha kana fi witrin min salatihi lam yanhad hatta yastawi qa'iman, akiwa katika witri ya sala yake hainuki mpaka alingane sawa hali ya kukaa. Wal maana annahu ba'da sujudi fi rak'ati al-ula, maana yake ni kwamba baada ya kusujudu katika rakaa ya kwanza, min kulli sala, kila sala, wa ba'da sujudi fi rak'ati thalitha min as-salawati ar-ruba'iyya, na baada ya kusujudu katika rakaa ya tatu ya sala zenye rakaa nne, yajlisu jalsatan khafifa au jilsatan khafifa, anakaa kikao kidogo, tusamma jilsatal istiraha, kinaitwa kikao cha kupumzika.
Liyakuna qiyamuhu ila ar-rak'ati ath-thaniya war-rabi'a min julusin la min sujudin, ili kuwe kusimama kwake kwa rakaa ya pili na ya nne inatokana na kukaa, haitokani na sujud. Sio kusujudi moja kwa moja na kusimama. Iwe ile rakaa ya pili na ya nne inatokana na kukaa kwanza, alafu ndio unaendelea na rakaa. La min sujudin, wa hiya mustahabba, na kikao hiki ni sunna. Walaysa fiha dhikrun, na hakina dhikri yoyote iliyotajwa kwamba asome subhanallah. Hapana, hakuna subhanallah pale, wala la ilaha illa Allah, wala dhikri yoyote. Ni kunyamaza tu kiasi cha kupumzika, halafu kuendelea. Na hii pia inasaidia kwa maamuma kutomtangulia imamu. Hii pia inasaidia kwa maamuma kutomtangulia imamu wakati wa kuinuka, kwamba wanakaa kidogo halafu wanamuona imamu anainuka, ndio na wao wanainuka. Lakini ukiinuka moja kwa moja na imamu anakaa kikao hiki, itakuwa umemtangulia imamu katika kusimama. Mwanielewa? Kwa hiyo vile kukaa na imamu anakaa kikao kile, itakuwa hujamtangulia imamu. Lakini ikiwa imamu anakaa jilsatul istiraha, wewe unainuka moja kwa moja kutoka sujud, moja kwa moja unainuka, utamtangulia imamu, ambapo ni haramu. Thumma yati birrak'ati thaniya kalula, kisha ataleta rakaa ya pili kama hiyo ya kwanza, illa fi takbiratil ihram, isipokuwa katika takbiratul ihram, fahiya la takunu illa fi rak'ati alula. Takbiratul ihram haiwi isipokuwa rakaa ya kwanza tu ndiyo kuna takbiratul ihram ile ya mwanzo wa swala. Ile ni rakaa ya mwanzo tu, rakaa ya pili hakuna ile, rakaa ya tatu. Takbira iliyopo ni takbiratul intiqal, ile ya kuinuka tu, watoka katika hiyo kikao cha istiraha au sujud wainuka, lakini hakuna tena kwamba wafunga tena swala takbiratul ihram. Wabiha yakunu ad-dukhulu fi salah, katika raka ya kwanza ndio takbiratul ihram, na kwa takbira hiyo ndipo inakuwa kuingia katika swala. Mwanzo wa swala ni takbiratul ihram, hakuna tena raka ya pili, kwa sababu raka ya pili huanzi swala, unaendelea. Kwa takbiratul ihram ni mwanzo tu. Na nini maana ya takbiratul ihram? Takbira ya kuharamisha mambo ambayo yalikuwa ni halali kwako. Kabla ya sala ilikuwa ni halali wewe kula, ni halali kuzungumza. Ukisema hii Allahu Akbar, unaharamisha mambo ya kuzungumza, mambo ya kula katika sala, mambo ya kunywa. Unaelewa? Kwa hiyo hii haiko tena katika rakaa ya pili na ya tatu na ya nne. Wakadha listiftahu, vile vile dua ya kufungulia sala, la yakunu illa fi rak'ati alula, hii haiwi isipokuwa katika rakaa ile ya mwanzo tu, ile subhanakallahumma bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, na nyinginezo katika dua za kufungulia sala, ni rakaa ya mwanzo peke yake. Wa huwa mustahabun, na pia dua hii ni sunna, si wajib. Wa aidan takunu rak'atu alula atwala min athaniya, vile vile rakaa ya kwanza inakuwa ni ndefu zaidi kuliko ya pili. Sunna za Mtume, rakaa ya mwanzo ya kila sala inakuwa ndefu kuliko ya pili. Lihadithi Abi Qatada radhiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi ar-rak'atayn al-ulayayn min salati adh-dhuhri bifatihati al-kitabi wa suratayn. Alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisoma katika rakaa mbili za mwanzo za salatu dhuhur, alikuwa akisoma suratul Fatiha na sura mbili nyingine. Yutawilu fil ula wa yuqassiru fi thaniya, anarefusha katika rakaa ya mwanzo na kufupisha katika rakaa ya pili. Wa yusmi'u al-ayata ahyanan, anasikilizisha aya mara nyingine. Mara nyingine anasoma aya kwa nguvu, kwa sauti, na maamuma wanasikia. Masahaba walikuwa wakisikia mara nyingine, si mara zote. Wa yusmi'u al-ayata ahyanan, salatu dhuhr, salatu dhuhr mara nyingine anainua sauti ya aya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, alafu anaendelea vile vile kwa siri. Ahyanan, si kwamba ni kila siku. Wa kana yaqra'u fil asri bi fatihati alkitab Wa surataini, na alikuwa akisoma katika salatu al-asri suratul Fatiha na sura mbili nyingine. Wa kana yutawilu fil ula, alikuwa pia akirefusha katika rakaa ya mwanzo. Wa kana yutawilu fi rak'ati al-ula min salati subhi wa yuqassiru fi thaniya, alikuwa akirefusha katika rakaa ya mwanzo ya salatu subhi na kupunguza katika rakaa ya pili. Rawahu al-Bukhari. Qawluhu thumma yajlisu litashahhudi, kisha atakaa kwa ajili ya tashahud, muftarishan, hali ya kukaa kikao kile cha iftirash cha kuukalia mguu wa kushoto na kusimamisha mguu wa kulia. Ja'ilan yadayhi ala fakhidhaihi, hali ya kujalia mikono yake au hali ya kuweka mikono yake juu ya mapaja yake, katika riwaya nyingine juu ya magoti yake. Mikono wakati akikaa tashahud hii aidha juu ya mapaja imekuja au juu ya magoti. Basitan asabi'a yusrahu, hali ya kukunjua vidole vya mkono wake wa kushoto. Madhmuma, hali ya kukusanywa. Mkono wa kushoto vidole vyote anavikunjua, havikunji, alafu madhmuma, hali ya kukusanywa, sio hivi, sio hivi, madhmuma. Mustaqbilan biha alqibla, hali ya kuvielekeza qibla. Qabidan min yumnahu alkhinsar walbinsar, hali ya kukunja mkono wake wa kulia, hali ya kukunja mkono wake wa kulia, alkhinsar walbinsar, anavikunja hivi, anakunja alkhinsar na binsar. Muhalliqan ibhamahu ma'al wusta, muhalliqan ibhamahu ma'al wusta, hii ndio tahliq, hali ya kufanya tahliq, kidole gumba na kidole cha katikati, hivi vile anavikunja hivi, anavifanya hivi na kuashiria hiki. Thumma yatashahadu sirran, kisha anasoma tashahud kwa siri. Wayushiru bisababatihi alyumna, anaashiria kwa hii sababa musabbiha, kidole chake cha kulia katika tashahudi yake, isharatan ila tauhid, kwa kuashiria tauhid kwamba Allah ni mmoja peke yake, la sharika lah. Isharatan ila tauhid, kwa kuashiria tauhid, kumpwekesha Allah. Wayushiru biha aidan inda duaihi fi salatin wa ghairiha, ataashiria kwa kidole hiki wakati wa dua yake katika sala na isiyo kuwa sala. Liqauli Ibn Zubair, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yushiru bi usba'ihi idha daa wala yuharrikuha, alikuwa Mtume sallam akiashiria kwa kidole chake hiki akiomba na hakitingishi. Rawahu Abu Daud, amepokea hadithi hiyo Abu Daud. Hata katika Sahihi Muslim pia iko hii. Fayaqulu attahiyatu, kuanzia mwanzo wa tashahud, attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibat, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ayu tashahhudin tashahhadahu mimma sahha 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jaz. Tashahudi yoyote aliyoisoma katika tashahudi zilizosihi kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam inajuzu. Zimekuja tashahudi kadha, takriban 5 au 6 au 7. Masahabi wamepokea tashahudi mbalimbali. Kuna tashahudi ya Mama Aisha, kuna tashahudi ya Ibn Abbas, kuna tashahudi ya Jabir. Masahaba wengi wamepokea alfadhu tashahud tofauti tofauti. Kwa yoyote katika tashahudi hizo inajuzu. Sheikh Albani katika Sifatu Sala amezileta zote tashahudi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yoyote katika hizo iliyosihi jaza. Wal aula takhfifuhu, aula ni kukhafifisha tashahud, wa adamu ziyadati alayhi, na kutozidisha. Wa hadha at-tashahhud al-awwal, na hii ni tashahudi ya kwanza, hii ni tashahud ya kwanza. Thumma in kanat as-salatu rak'atayn faqat, kisha ikiwa sala yenyewe ni rakaa mbili tu, kama hii salatu subhi au rakaa mbili za sunna, salla ala nabii sallallahu alaihi wasallam, atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya tashahudi hiyo. Fayaqul allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hizi pia salatu ala nabii zimekuja tofauti tofauti, masahaba wamepokea kwa Mtume as-salatu al-ibrahimiyya tofauti tofauti, yoyote katika hiyo iliyosihi inajuzu. Wayajuzu an yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam mimma warada, inajuzu kumsalia Mtume sallam katika alfadhi zilizokuja. Wa alu Muhammadin ahlu baitihi, na hawa alu Muhammad ni watu wa nyumbani kwake. Ndio Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Anafasiri hao alu Muhammad ni kina nani? Ahlu baitihi, watu wa nyumbani kwake, watoto wake, familia yake, wake zake. Wa qawluhu at-tahiyatu ay jami'a at-tahiyati lillahi ta'ala istihqaqan wa mulka, taadhima zote zinamstahiki Allah kwa kustahiki na kwa kuzimiliki. Wassalawatu ay da'awatu, dua. Wattayibatu ay al-a'malu as-saliha, amali njema. Fahuwa subhanahu yuhayyi wa yuhayya wa la yusallamu alayhi lianna as-salama du'a. Allah subhanahu wa ta'ala yuhayya wala yusallamu alayhi, hapewi salamu, anaamkuliwa hapewi salamu. Lianna salama dua, kwa sababu salam ni dua. Kwa hiyo ndio maana Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Idhan alu Muhammad ahlu baitihi, wakiwemo wake zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu a'lam.